Kipindi tunazungumzia wasanii warefu zaidi Tanzania wakiwemo kina D-Voice na kina Jux, basi bila shaka tunahamia upande wa wale mastaa wafupi zaidi Tanzania. Yani hawa ni wale mastaa nikizungumzia katika ile top 3 artist ambao wamekuwa katika wasifu huu wa kuwa na ufupi tena zaidi na zaidi. Basi bila shaka tukianza na Barnaba, pia ni miongoni mwa wale mastaa ambao wanafahamika, lakini ndugu yangu tukisema kwamba ni mfupi basi ni mfupi tena, yani kama ni kwa D-Voice basi inabidi aingie mara mbili ndo ndipo unampata D-Voice kwa ufupi wa Barnaba. Lakini kwa msanii mwingine pia yupo katika ile listi ya wale mastaa watatu ambao ni wafupi, huyu ni Foby, yani pia ni miongoni mwa wasanii ambao kama unawafuatilia au unawajua ama ulisha kukutana naye hata siku moja, basi bila shaka nafikiri kauli yangu utaweza kuielewa. Ni mfupi, ni mfupi, ni mfupi tena, ni kauli inayorudia mara tatu kabisa kwamba Foby aisee ni moja miongoni mwa wasanii ambao yani kama ni tuzo basi anastahili kupewa tuzo ya kuwa msanii maarufu, lakini ni mfupi kushinda wasanii wote. Lakini bila kumsahau pia Khan kama Khan Mushedede, huyu kutoka lebo ya WCB, Mbosso Khan pia naye ni miongoni mwa wasanii ambao wanaingia katika top 3 artist ambao wao ni shortest artist kwa upande wa TZ yetu Tanzania, yani 255. Yani tuko na Barnaba, Foby pamoja pia na Mbosso Khan, lakini tallest kabisa kwa upande mwingine alikuwa ni D-Voice, lakini pia na huku kwa shortest kabisa anakuwa ni Foby. Kama ni tuzo basi tunatoa kwa D-Voice, na kama ni tuzo kwa huku tunatoa kwa Foby kama Foby. Tukutane kwenye comment.